3-0, mpira mkubwa sana ukipigwa hii leo. Siri kubwa ni nini?
Ya, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya hii leo. Leo ilikuwa ni mazoezi kuelekea mechi yetu dhidi ya Wydad Casablanca. Ni mazoezi kwa sababu hii mechi pamoja na kweli ya kwamba ni mechi ya ligi kuu ya NBC, lakini Simba tulikuwa tunaitumia hii mechi kutesti baadhi ya mipango yetu ili twende tukaifanyie kazi kwenye mechi dhidi ya Wydad Casablanca. Na hata ukiangalia namna ambavyo mwalimu Benchikha alianza hii leo, unaona kabisa kuna kitu alikuwa anakitafuta, alafu baadaye akaja akakipata. Maana yake ni kwamba tulipoishia hii leo dhidi ya Kagera Sugar ndiko mwalimu Benchikha anakwenda kuanzia hapo. Sasa leo tumeishia wapi? Tumeishia kwenye goli tatu, tumeishia kwenye mpira mkubwa, tumeishia kwenye possession ya hali ya juu, tumeishia kwenye ukabaji wa kiwango kikubwa, tumeishia kwenye timu yenye kufanya pressing na mashambulizi ya hali ya juu. Nini tafsiri yake? Tarehe 19 tunakwenda kuanzia hapo hapo, yaani kuanzia dakika ya kwanza ya mchezo tutacheza kwa kiwango hiki ambacho tumekiona hii leo. Wakati Simba inaelekea mwishoni dhidi ya Kagera Sugar, ndiko itakuwa ndo tunaanza nayo mechi dhidi ya Wydad Casablanca. Kifupi ni kwamba tumefurahi kwa ushindi ambao tumeupata. Tulikuwa tunahitaji sana kupata ushindi kwenye ligi kuu ya Tanzania, muda mrefu hatujashinda, lakini sio tu ushindi, tulihitaji kuona mpira burudani. Yaani mwana Simba anatoka kwenye mechi akiwa nafsi yake imenafsika, akiwa amefarijika, ametakata, hana kinyongo hata theluthi. Na tangu tumeanza msimu hii ndo kwa mara ya kwanza wanasimba wanatoka uwanjani wanatabasamu baada ya mpira mkubwa. Hicho ndicho sababu ya sisi kumleta Benchikha aje aitengeneze Simba ambayo itamfanya kila mtu, hata mwenye msiba atabasamu baada, yani hata mtu ambaye ameachwa ana majonzi, penzi lake limeteketea, akiangalia Simba hii inampa faraja. Mara kadhaa kwenye ligi hata tukishinda huko nyuma bado watu walitoka na masononeko, yani tumeshinda lakini alhamdulillah, tumeshinda lakini umeona, au tunashinda lakini lazima turuhusu bao. Lakini hii leo mambo yote yameondoka ndani ya muda mfupi. Tumeshinda kwa mpira mkubwa, tumeshinda kwa clean sheet, hatujaruhusu hata bao moja kufungwa. Hiyo ndio kazi ya Benchikha. Ameitengeneza Simba ambayo iko very standard, watu wanazuia vizuri, watu wanashambulia vizuri, na laiti kama mipango ya Mungu ingekaa sawa sawa, Kagera alikuwa anakufa si chini ya goli 7. Tazama nafasi ambazo amezikosa Sadio Kanouté ambazo ni bahati mbaya, na mtazame namna ambavyo Sadio Kanouté amebadilika hilo. Hiyo ni kazi ya Benchikha. Kazi ya Benchikha ni pamoja na kumbadilisha mchezaji mmoja mmoja. Tazama namna ambavyo amebadilishiwa majukumu Sadio Kanouté, anatembea anatambaa uwanja mzima, one against one mbili, yeye na goalkeeper. Ni kiungo huyo, anafanya mahatari kama hayo, na mwisho wa siku anakwenda kuipatia goli Simba Sports Club. Tazama Captain John Bocco ndani ya muda mfupi ambao ameingia, anakwenda anafanya pressing, anapata bao. Mtazame Jean Baleke muda mfupi ambao amecheza, ametengeneza hatari nyingi kweli kweli. Mtazame Onana namna ambavyo ameimprove. Kusema kweli, Simba yetu inazidi sasa kuimarika, na tarehe 19 dhidi ya Wydad Casablanca, Tobias, nakuhakikishia kuna balaa kubwa linakwenda kutokea. Mara nyingi huwa tunawapelekea wapinzani wetu pumzi ya moto, lakini safari hii tunampelekea pumzi ya moto wa volkano. Yaani pumzi ya moto wa volkano ndio moto mkali zaidi duniani, ukiachilia mbali ule wa Mungu. Hapa duniani moto mkali zaidi unapatikana kwenye volkano, chini huko kabisa huko inatokota. Sasa ile tunakwenda kumzamisha Wydad Casablanca bila huruma hata kidogo. Lengo letu ni kumwangamiza na kumfanya vibaya. Simba tunaitaka robo finali. Watu lazima waelewe hilo. Simba tunaitaka robo finali, na ili robo finali tutake, lazima tushinde mchezo wa tarehe 19. Na wana Simba, ili tushinde mchezo huo lazima wana Simba tujitokeze kwa wingi siku hiyo, twende tukaipe support timu yetu.
Hapo hapo performance dhidi ya Jwaneng pale Botswana, performance dhidi ya Wydad Casablanca pale Morocco, lakini pia performance hii ya leo plus mazungumzo ambayo ulikuwa unaandika tangu siku ya kwanza Unamuona Benchikha ukiwa unazungumza kwenye posti zako kwamba Simba hii ni Simba mpya, Simba ambayo imebadilika. Kwenye terms hiyo hiyo zungumza na mashabiki kuelekea kwenye mchezo unaofuata, lakini pia zungumza na mashabiki kwenye shughuli yetu kubwa ambayo itafanyika kesho pale Mbagala Zakhem.
Mechi ya Jwaneng Simba ilikuwa, ningekuwa na graph hapa ningekucholea.
Kucholea, eh. Au hivi viti vilivyokaa tuseme, elezea kwa viti.
Mechi Kwa viti,
Labda performance ilianzia hapa, sasa hivi imeenda pale, labda ingine sasa imesogea juu.
Hiyo nitakupa elimu siku tukiwa na kalamu na karatasi.
Na karatasi sawa.
Mechi ya Jwaneng performance iliongezeka kwa 20%. Yaani kutoka pale Simba ya zamani ikaongezeka kwa 20%. Mechi ya Wydad Casablanca performance ikaongezeka kwa 70%. Na mechi ya leo dhidi ya Kagera Sugar performance imeongezeka kwa 80%. Sasa ukiangalia Simba inaongezeka asilimia kutoka mechi moja kwenda mechi, yani kadri wachezaji wanavyomzoea na kumwelewa mwalimu Benchikha. Unajua hawa wachezaji hata wao wanapitia mabadiliko makubwa ya tabia nchi kwa sababu wanafundishwa na mwalimu mkubwa katika kaliba yao kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo inahitaji muda na wao kumuelewa mwalimu anataka nini. Angalia wakati mechi inaendelea, kuna muda alikuwa anamwakia Baleke. Sasa hawajazoea, sijui umeelewa eh? Hawajazoea. Kwa hiyo mabadiliko haya wakishazoea mwalimu anataka nini, wakishajua Benchikha anataka nini, huko mbeleni itakuwa ni balaa sana. Yaani Benchikha atakuwa anaingia kwenye benchi anakaa, hata anaweza hata akalala, wachezaji wakafanya kazi wakamfunga mtu goli 7 tukaondoka vizuri. Yote hayo yanahitaji muda. Na tarehe 19 dhidi ya Wydad Casablanca tutegemee Simba bora zaidi, kwa sababu watu wanaanza kuelewana. Lakini mechi ya tarehe 19 wachezaji wetu wenyewe wanaitaka, kwa sababu hawataki kuishia hatua ya makundi. Itakuwa ni aibu. Kikosi cha gharama kama hiki cha Simba, timu iliyozoea kutoka hatua ya makundi kwenda hatua inayofuata, eti ikaishia robo, ikaishia hatua ya makundi, itakuwa very shy. Kwa hiyo hata wao hawataki kuwa katika historia mbaya kwamba eti walishindwa kuipeleka Simba robo finali. Kwa hiyo wanapambana. Tarehe 19 watafia uwanjani wachezaji wetu wahakikisha kwamba Simba anakwenda robo finali. Lakini hawawezi kupigana vita hii peke yao. Vita hii lazima tupigane wana Simba wote. Yaani wakati Shabalala anavuja jasho na sisi huku jukwani tunavuja jasho. Yaani wakati Kibu Dennis anatoka damu uwanjani na sisi huku tunatoka damu uwanjani ya huku jukwani, yani tunapambana kuipigania Simba yetu.
Ukiangalia Ahmed, umezungumza vizuri kabisa. Kesho tuna jambo kubwa kuelekea hiyo tarehe 19 pale Mbagala Zakhem. Ni nafasi yake nayo pia hii.
Tarehe 16 kesho, tuna tukio kubwa mno. Na hili ndio itakuwa ni funga kazi ya hamasa tangu tumeanza kufanya hamasa za mtaa kwa mtaa nchi hii. Tunakusudia kuwa na balaa kubwa sana pale Temeke, pale Mbagala Zakhem, ambapo tunakutana wana Simba wengi. Tunakutana tu kwa ajili ya kutengeneza hamasa kuelekea mechi yetu, lakini kubwa kabisa kwa ajili ya wanasimba kuuziana tiketi na kupeana matumaini ya kwamba tarehe 19 twendeni tukamnyoe mtu Wydad Casablanca. Maandamano yataanzia hapa uwanja Benjamin Mkapa. Tutakuwa na maandamano ya mapikipiki, mabodaboda, mabajaji, vishandu wote watakuwepo hapo. Safari kuelekea Mbagala. Tukifika Mbagala naizunguka kidogo Mbagala ile. Alafu baada hapo tunakutana Mbagala Zakhem. Tunatia maneno kidogo pale. Tutakuwa na viongozi mbalimbali wa Simba Sports Club pamoja na viongozi wa zamani wa Simba Sports Club. Na mwisho kabisa tutakwenda kuburudika. Kuburudika yuko mwanetu Misso Misondo atamwaga lazi vibaya mno Mbagala hapo.
Zaidi ya jana hivi.
Jana ilikuwa ni trailer. Movie kamili ya Misso Misondo ni kesho Mbagala hapo. Atamwaga vanga la hatari mno hapo Mbagala. Ataifanya Mbagala ile kuwa na vumbi kwa sababu wale michezo yao ni ya kutimua vumbi. Kwa ile Mbagala ile itanuka vumbi siku hiyo. Mwenye allergy aondoke Mbagala kesho aende Bunju. Kwa hiyo tutakuwa vile vile na King Faida, mzee wa magoma makali, tutakuwa na Malaika Band. Sio Malaika Band ile ya Mablazameni, Malaika Band ya Simba. Simba tuna Malaika Band yetu. Alafu tutakuwa na Doto wa Mwananyamala yule.
Mnyama.
Bane, yani kesho watu wa Mbagala watalala hoi.
Mnyama. Mipango itakuwa mizuri kabisa.
Mipango inakwenda vizuri. Hapa tunatoka hapa tunakwenda Mbagala, tunakwenda kuweka mipango sawa sawa, tuone maandalizi yakoje. Baada hapo tunalala, tukiamka za kim.
Asante sana.